Na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno aliyeuawa kinyama amezikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Magare, kaunti ya Homa Bay baada ya mwezi mmoja tangu alipouawa. Hapo jana jamaa, marafiki na wakazi walifurika nyumbani kwao wakati mwili wa mwendazake uliwasili, huku viongozi mbalimbali wa kisiasa wakihudhuria mazishi hayo. Ikumbukwe kuwa familia yake ilikuwa imesisitiza kuwa haitamzika hadi pale ambapo waliohusika kwa mauaji hayo wakamatwe na kushtakiwa mahakamani. Haya yanajiri huku gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na Gaspel Obiero tayari wakifikishwa mahakamani na kushtakiwa na mauaji hayo.
We are reminding the judiciary that so far as the three accused persons are already brought before you, the DCI and the prosecutions have done their part. The whole nation is waiting upon the judiciary to conclude this matter in a manner that will not persuade everybody that justice has not just been done, but has been seen to be done. And we are waiting. There are people who are thinking that after this burial, we will forget about Sharon. That will not happen. In fact, this is the beginning of the journey for the search for the truth over the killers of Sharon, whom we are saying must all be brought to book.